Bana, kuna mtu mmoja bwana, tena tunakushukuru sana ndugu yangu Bitegeko, anatushtua hapa.
Eh.
Anasema bwana, kule Mbogwe mbunge na madiwani hawaelewani.
Maendeleo issue hapo.
Ah.
Sasa hapo kama mbunge na madiwani hawaelewani, hapo maendeleo kikwazo. Maana unajua kuna wakati tulikuwa tunasema upande wa pili, unajua wakiwa bwana, unajua mnakumbuka ile tulikuwa bwana wapinzani wanakwamisha, wanatuchelewesha.
Maendeleo.
Sasa ilikuwa ni sasa, unajua hii sehemu kubwa sasa hivi ni wenyewe kwa
Hivyo. Ujue kitu ambacho kiko straight ukiniuliza mimi kwa mfano. Unaposikia kwamba watu wengi, wanasiasa wengi, hata baadhi ya viongozi wanakiri kwamba uchaguzi wa mwaka 2020 haukuwa mzuri. Hilo limezungumzwa.
Nimezungumzwa sana sana.
Tuanzie hapo. Uchaguzi wa mwaka 2020 wanasema haukuwa mzuri.
Mzuri, ndio.
Na haukuwa mzuri sio tu uchaguzi mkuu wenyewe wa wabunge, madiwani pamoja na rais. Haukuwa mzuri hata ndani. Ukiondoa mchakato wa rais, ulikuwa mchakato wa rais ulikuwa ni straightforward.
Ndio.
Lakini mchakato wa kupata wabunge na madiwani uligubikwa na mizengwe mingi sana, hususan kwa Chama cha Mapinduzi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Umeniona? Kabla hajafika upande huu mwingine kwa wa ndani kwanza uligubikwa na mizengwe mingi sana.
Sahihi. Ndio, ule wa ndani kwanza, ule mchakato wa ndani. Ndio, mizengwe mingi, ndio.
Na sehemu kubwa ya wabunge, kuna sehemu kubwa ya wabunge walipita ndani ya Chama cha Mapinduzi, walipitishwa ndani ya Chama cha Mapinduzi kwa mizengwe sana.
Ndio.
Wanne kawa wa kwanza, wa 10 kawa wa kwanza.
Bwana
Yaani vitu kama hivi vilikuwa ni vingi sana.
vingi
Mfano mzuri ni jimbo letu la Kawe tu. Huyu mbunge wetu hakufanya vizuri kwenye kura za maoni.
Ndio.
Lakini ikabidi mambo yakafanyika hivyo. Sio yeye, kwa hiyo na wengine wengi.
Na wengine wengi.
Sina hajafanya reference. Kwa hiyo hiyo imeacha nongwa.
Ni sahihi, sahihi, sahihi.
Imeacha nongwa kwanza kwa wanachama wa Chama cha Mapinduzi.
Ndio.
Lakini tulipokuja kwenye uchaguzi mkuu sasa, na penye napo kukatokea mahoka. Si umeona?
Ndio.
Sasa hiyo nayo ni imeacha na yenyewe nongwa.
Ile kata kunoa ile.
Imeacha nini?
No.
Nongwa. Kwa hiyo sehemu kubwa ya wabunge kuna dhana inaaminika kabisa kwamba halikuwa chaguo kuanzia ndani mpaka nje
Sehemu kubwa.
ya wabunge.
Kwa kifupi ni maoka.
Ni mahoka. Na sehemu kubwa ya madiwani haikuwa chaguo kuanzia ndani mpaka nje.
Maoka. Mpaka nje. Kwa kifupi.
Mahoka.
Maoka
Sasa haya mahoka ndo haya yamerudi. Kwa sababu sitegemee ule uozo kama umeisha. Miaka mitano ni michache sana.
Kwa siasa.
Tena miaka mitano unahesabu miaka mitatu ya kufanya kazi. Hii miwili ni siasa.
ya siasa.
Miwili ni siasa.
Yaani sasa hivi kitakuwa na vituko, itisha bunge. Yaani bunge kama bunge lililopita, wale wakakaa. Limeisha kama lijaisha vile.
Bana, unajua mimi nalionea huruma ili bunge la Novemba, ile ambalo linaanza mwisho wa mwezi huu, ambalo linaitwa la Novemba fupi, lakini nalionea huruma zaidi lile tena la mwezi wa pili na lile la bajeti, lile.
Hapakaliki. Waga fupi lile. La la la. Ndo baya kuliko yote.
Ile ndio.
Yaani lile, yaani hawakai.
Heka heka.
Maki lile linakwenda huku mchakato na huku ndani. Yaani lile ndio hivyo yani.
Ila sasa vituko ndio hivyo. Ukiwauliza wenyewe wanakwambia ubunge mgumu.
Mimi nilisikia neno moja nalipenda sana. Na hili neno alilitumia Steve Nyerere wakati anagombana na mbunge wa Muheza.
Wakati ule.
Wanagombania uongozi. Akamwambia kwanza wewe mbunge wa Kimemo.
Wakati ule Steve huyo.
Na Steve ni mtu wa ndani ndani Chama cha Mapinduzi.
Ndio.
Ina maana hilo neno hilo inaonekana ni neno ambalo linatumika ndani kuwatambua kwa nini? Kwa simanga, kwa nyanyapaa.
Watambua wale
Kwamba kuna huyu si mbunge wa Kimemo tu. Kwa hiyo kuna wabunge wengi, wabunge wa vimemo. Hilo ndio tatizo hilo.
Sasa hembelu hembelu.
Ah, nakwambiaje? Emberu ya nini? Ukikaa nao ukiwauliza kuhusiana na ubunge, wenyewe da, ubunge mgumu sana. Sasa mbona mnaung'ania?
Ubunge mgumu.
Mgumu.
Lakini mbona wamalizie basi. Ubunge mgumu sana lakini mtamu.
Hapo kwenye hilo neno rafiki.
Amalizie. Ubunge mgumu lakini mtamu.
Lakini mtamu.
Kweli.
Uongozi ni mgumu lakini mtamu.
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 Una utamu wake yani.
Mwingi.
Na utamu wa uongozi huo ukiutaka kujua ni hasa pale inapokuja swala la kuwajibika.
Utamu ni mwingi kuliko ugumu.
Bana, wajibika basi.
Ndio ugumu.
Ugumu uko hapo.
Unaanza unamwona, lakini wenzetu swala la kuwajibika ni swala la kuamka tu asubuhi, bana imetokea hiki hiki uko kwa wenzetu.
Lakini pale kwenye mafungu hivi kuna mtu yeyote anahoji kuhusiana na pesa za mfuko wa jimbo?
Hakuna.
Jimboni huko.
Hakuna.
Sasa wewe jimbo ni mimi nitoke Dar es Salaam nikaulize Muheza.
Mimi nikahoji kweli.
Mfuko wa jimbo, jimbo lako mfano.
Zile pesa za mfuko wa jimbo.
Kuna pesa za mfuko wa jimbo zilifika ngapi?
Yes, mali ya mbunge tu ile.
Umeona sasa?
Unaona sasa?
Ile mbunge huwa anaamua.